Imesema nini. Hizi YouTube mnaonanga hapa, mtu akishaingia YouTube aangalie Jacaranda wametoa ujumbe gani, analala. Mambo ya taarifa hana haja nayo. So mimi kama Nuru Okanga nashukuru Mungu, na kwanza nataka nishukuru mtu wa kwanza, nataka nishukuru Obinna. Obinna ni kijana ametoka chini venye pia mimi nimetoka chini. Na Obinna wakati aliniita show kwake, wakati nilikuwa naongea mambo ya Mheshimiwa Oscar Sudi, sikujua nitakutana na Oscar Sudi. Yaani hata mimi jana ilikuwa surprise, ama niliona kama ndoto, kwa sababu nilipigiwa simu saa after kuachana na Omoshi saa 1:30 I think, ndio Obinna akanipigia niende town. Nilipofika pale town mahali aliniambia nimkute, akaniambia hapana, nimetoka hapo kuja samaki samaki. Nikaingia kwake. Kufika hapo, kuingia kwa social media, kwanza simu ikapigwa. Oscar Sudi amepost kwa Facebook yake, tuko na yeye saa 4. Nikashtuka. But nikajua ni mambo ya siasa, nataka tupige siasa. Mimi nikashukuru. So mtu wa kwanza nataka nishukuru. Nataka nichukue hizi sifa zote niweke kwa Obinna kuhakikisha nimekutana na Oscar Sudi. Sifa ya pili nataka kuchukua niweke kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Wale ambao wanasimamanga hapa, amsimame hapa bure. Wakati mimi nimechomoka na nimekutana na Oscar Sudi, kuna kitu nitafanya kwa hii bunge, mimi personally.
Amen, amen.
Mimi kama Nuru Okanga. Kwa sababu wakati nilikuja hapa, watu wengi wale ambao walikuwa wazee kwa hii bunge wanajua wakati niliingia hapa nilikuwa nakaa aje na saa hii nakaa aje. Kuna changes tofauti kubwa. So mimi nataka kuambia namna hii. Jana tulikutana na Oscar Sudi tukaongea, hatukuwa tumeenda siasa. Mimi nilikuwa nafikiria Oscar Sudi tunakutana na yeye kupiga siasa. Kumbe hii kuwa siasa, ilikuwa mabadiliko ya maisha yangu. Na mimi nataka nishukuru Oscar Sudi, nimwambie huyo roho ambaye alikuingia ukaona mimi, usione tu mimi peke yangu, zidi kuona wengine, zidi kuona wengine hapa kwa bunge ya Jacaranda na nje ya bunge ya Jacaranda. Kuna watu huko nje ambao wamejituma na ambao pia wanataka support. Namba 2, mliona Oscar Sudi akiniuliza nimwambie shida zangu. Na Nuru Okanga ni mtu ambaye pia ako na akili ya kuzaliwa. Wisdom ni kitu ya maana sana. Niko na wisdom kidogo.
Pesa ni mzuri.
Wakati Oscar Sudi aliniambia sema shida zako, mimi kwa hiyo interview wale ambao walikuwa wanafuatilia yote kutoka hapa bunge la mwananchi na Kenya mzima, mimi sikuogopa Oscar Sudi. Nilimwambia vitu ngapi?
Nane. Oh.
4.
Oh.
Kitu ya kwanza niliambia Oscar Sudi, mimi kama Nuru Okanga amesema sijasoma na kubaliana nayo, but nimeoa msomi na anajua kushuka, ni salonist. Bibi yangu anajua kushuka mzuri sana, sina income ya kumwekea biashara. Akaniambia pesa ngapi inaweza kuwa, nikamwambia nikipata 300,000
Only.
hiyo nimefungua saluni
Good. Hiyo uwezo wako.
hiyo hiyo.
Makofi.
Tukatoka hapo, akaniambia sasa mimi nijieleze. Nikamwambia Mweshi, mimi sasa niko na mambo tatu yangu. Nataka pale kwa kijiji yetu nimeona wananchi wanahangaika hangaika kidogo, nikinunua kaposho miliniweka hapo watafanya mzuri.
Tulijua Mluya na kisiagi. Mluya na kisiagi. Makofi, makofi.
Wanziki.
Mluya na kisiagi ikose.
Namba 3, nikamwambia pale nyumbani nimeangalia nikaona hakuna furniture.
Yes. Eh. Mm.
Naweza fungua furniture, mambo ya vitanda, kiti, meza, niweke pale nyumbani,
Ya kitanda.
Oya.
niandike vijana wakuwe kwa kazi.
Naendelesha na after hii tunawaona nje.
Namba 3 nikasema,
Wewe ni mtu wa Murang'a, sasa utaenda
namba 3 nikasema pale nyumbani naona watu wanatokanga nyumbani kwa distance wanaenda Mumias kuosha magari,
Ah.
nifungue car wash. So nikamwambia kama nitapata 1M hizo kazi zote nitafungua. Na tukaagree na Oscar Sudi, akaniambia nimpee akaunti yangu ya bank, ataniwekea 1.3 pamoja na ya bibi yangu. Namba 4 akaniambia niende nitafute nyumba ya affordable house, 3 bedroom.
Bedroom, yes.
3 bedroom. Na akaniambia niende kwake kwa lawyer, kuna lawyer wake huko town, tuelezane 1 2 3. Nimekuwa huko leo, nitakutana na huyo lawyer kesho anisaidie kuangalia hiyo procedure, ili nikienda huko nikipewa hizo makaratasi, kuna venye najazo hiyo affordable house. Nikishajaza nitapelekea Oscar Sudi alipe pesa, nyumba ikuwe yangu 3 bedroom. Alafu mimi kama Nuru Okanga nika hapa na vijana wangu ambao wamesimama na hii bunge. Nimepigia yule kijana wa Danson Omar ambaye anaitwa Shadi, ni lawyer wangu yule ambaye niko na kesi, yeye ndiye anashughulika nayo. Nikamuuliza mashini ya car wash mzuri ni pesa ngapi? Akanipigia hesabu. Nikaona kwa hiyo hesabu nitanunua mashini mbili, moja niende nyumbani, moja iweke hapa, nichukue hapa vijana niwaandike hapo kazi, wafanye hapo kazi.
Ai, Nuru. Ai, makofi bwana. Posho mimi.
So
Kendo indiko tich ok miwa.
wacha tuombe Mungu.
Donge.
Kama Mheshimiwa Oscar Sudi, nataka nishukuru kwa wale ananipigia simu kuniambia niwapee share yao. Hiyo 1.3 siwezi kula peke yangu.
Ah.
Bado pesa haijaingia. Ikiingia kati ya leo na kesho ama kesho kutwa, siwezi jua ni siku gani pesa itawekwa. Ikiingia, hiyo si ya next year. Oscar Sudi akisema amesema. Tuliagree pale ya kwamba hiyo pesa ikiingia, mimi kama Nuru Okanga nitatoa 100 nilete kwa hii bunge.
Nibebe.
100,100 itakuja kwa hii bunge.
Nishikilie.
1.2 hiyo ni yangu, usiniulize nimepeleka wapi.
Pesa.
Hiyo nitafanyia mambo yangu.
Wacha huyo jamaa.
So mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Oscar Sudi kwa ile kitu amenifanyia na kwa kukutana na yeye, inaonekana my network itakuwa juu kidogo.
Unanyesha.
Hey! Network.
So mimi nashukuru kwa wanabunge na mimi nitafungia hapo. Tafadhali wale wananisumbua na masimu, tafadhali nawaomba, namba siwezi badilisha na sitabadilisha.
Badilisha namba.
Hiyo ni tabia mbaya.
Nawaomba kwa heshima yenu na kwa heshima ya mtandao, kwa sababu namba iko kila mahali, bado kitu haijaingia, msiniue. So pia the same time